Tena. Vipi? Mimi nilikwambia blaza, twende tukombe msamaha kule. Angalia tena. Unaniogopa hadi mimi.
Nimekuita hapa kwenye kikao hiki kwa kupitia mali za dada yako, na hapo hapo hakuna kitu kinachoniuma kwa kupitia kifo chake. Naona kifo chake sio sahihi, ila hakuna kitu kinachoniuma zaidi kwa kupitia zile mali. Najua zile mali kwa sababu nilikuwa sio za kwangu na nilikuwa sijatafuta pamoja na mama yake dada yako. Na hapo hapo katika familia ya mama yake dada yako alikuwa yupo peke yake. Kwa hiyo zile mali amelisi bwana yake kwa kupitia sababu hamiza naye mtoto yule mmoja Kifunguo. Ila hapo hapo kitu kinachoniuma zaidi kuni kifo cha kwake yeye sio sahihi, ila aliofanya jambo hili najua nitafika naye mbali.
Sisi unaona tunakuuliza na kurudia, sisi tuna masikitiko na yule dada yako. Kusikitika kwake sio tunasikitika kuhusu mali ama nini, hapana. Tunasikitika kwa dada yako kudhulumika roho yake. Bwana, tunasikitika kifo gani alichokipata hata cha ghafla mpaka na kufa.
Sawa baba na mama, mimi nimewaelewa vizuri tu, na kuna baadhi ya vitu nimefahamu ambavyo nilikuwa sifahamu, ila hapa la msingi baba ni tujue nani aliyohusika na kifo cha dada, kwa sababu kamwacha mtoto bado mdogo sana yule.
Ni kifo cha Mungu kama mikono ya watu, tujue kama ni kifo cha Mungu tumshukuru Mwenyezi Mungu. Bwana, tutafanya nini? Hatuna uwezo kuweza kuelewana na Mungu. Kwa maana hiyo mnaongea maneno ya sawa kabisa hapo aliwaongea baba yako na mimi nilivyokuongelea, yote ni sawa. Sisi wote tuna uchungu wa yule binti.
We Kipembe, leo nimekuja hapa nataka uniambie ukweli. Nimechoka kukutetea nyumbani. Naomba uniambie umefanya nini wewe na rafiki yako? Nimechoka mimi kila siku kulaumiwa nyumbani kisa wewe. Nataka uniambie ukweli. Kuna jambo gani linaloendelea kati yako wewe na yule rafiki yako?
Hakuna kitu chochote kilichotokea. Wewe unahisi nini sasa? Msimuone mtu anafanya mazoezi mkachukulia kila mtu taila tu njiani humu. Mimi niko nakimbia kufanya mazoezi, napashapasha mwili uwe sawa.
Hey, hey. Ah, makubwa leo. Wewe na mazoezi wapi na wapi? Toka mimi na wewe tuko kwenye mahusiano, sija kukuona hata siku moja ukifanya mazoezi. Aya, leo mara ngapi mpaka leo ikawa ya kwanza? Kipembe, nakujua vizuri sana. Hicho unachokificha kitakugharimu. Endelea kuficha tu. Waswahili wanasema mficha malazi kifo umuumbua. Subiria mpaka tukufukie hapa chini.
Wewe unajua lipi? Eh? Wewe unajua lipi? Sasa mtu asikimbie. Aya, mimi ni muua nani sasa? Mimi ni muua nani?
We Kipembe, unajisikia unachokiongea hiko? Haya, mada tuko nazungumzia hapa na kuua inatokeana wapi?
Ndugu yangu, nikikwambia kuna kitu umefanya unakataa. Sasa hivi unasema masuala ya kuua. Haya, umemuua nani? Unaweza ukaniambia? Sema, umemuua nani?
Mambo mengine bwana. Yaani nyinyi mnakaa mnadidisi watu tu.
We Kipembe. We Kipembe. Haya, kazi kwako. Muda ukifika utaongea.